Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tunabahatika leo kukutana na mrimbwende Miss Ilala 2021. Anaitwa Josephine Laswai. Waliwe kuja wenzako hapa Josephine. Kwanza karibu, mambo vipi?
Poa, mambo.
Mambo mazuri kabisa. Uko poa?
Niko poa.
Kabla ya shindano nafikiri, kabla kwenda hata kwenye kambi, waliokuja hapa wenzako kadhaa hivi, 6 7 hivi, nafikiri bila shaka.
Mhm.
Yeah. Wewe ulikuwa wapi? Haukuwepo hapa?
Ni kweli sikupata nafasi ya kuja TBC FM kwa sababu nilikuwa bado mwanafunzi na mwezi wa 7 nilikuwa ni mwezi wangu wa mwisho wa kuhitimu shahada yangu ya elimu. Nilikuwa nasoma shahada ya elimu chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere kilichopo Kigamboni Ferry. Kwa hiyo mwezi wa 7 nilikuwa ninamalizia mitihani. Kwa hiyo
Kipindi kile wenzako nakuja ulikuwa unamaliza mtihani. Kwa sababu wenzako nao walikuja wote walikuwa ni wanafunzi, I think.
sikuweza kushiriki.
Walikuwa wote wanafunzi.
Tatizo sio kwamba wote ni wanafunzi, tatizo ni kwamba kila chuo kina ratiba yake ya kufanya mitihani.
Ratiba.
Mimi nilikuwa nimeanza mitihani mapema na nilikuwa nimeanza tarehe 19. Kwa hiyo the day wamekuja huku mimi sikupata nafasi ya kuja kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kufanya mitihani. Yeah.
Umesema ulikuwa unamalizia shahada yako ya ualimu, unasomea ualimu.
Yeah, nilikuwa nasomea ualimu.
Na hiyo ualimu una moyoni kabisa mwenyewe unapenda hiyo.
Napenda kutoka moyoni.
Una mpango wa kwenda kufundisha wapi?
Mpango siwezi kusema mpango direct kwa sababu nimesomea kama nilivyokuambia shahada ya elimu kwamba naweza nikafundisha O level, naweza nikafundisha advance, lakini pia ufaulu wangu mimi ndio nitakao nibakiza kufundisha hata chuo kikuu naweza pia nikafundisha. Yeah.
Kwa hiyo matokeo yashatoka.
Yeah, imetoka.
Kwa hiyo kumbe uko vizuri, unaweza hata chuo ukabaki pale ukafundisha. Ukipewa nafasi hiyo, TA mnaitwa Tutorial Assistance, ndio? Ukipewa nafasi hiyo vipi chuo pale fundisha?
Nikipewa nafasi hiyo nitashukuru, na siwezi kusema direct kwamba naweza nikabaki pale chuo, maana kila mtu ana ufaulu wake na mwanafunzi anabakizwa pale anaweza kawa mmoja au wawili, na ni nafasi ambazo ni chache sana. Kwa hiyo siwezi kuprove kwamba nitabaki pale or not.
Lakini umepiga fresh. Au na umepasua GPA ya 5 kama Lipumba nini? Umepiga ya 5?
No, nilipata 4 plus lakini sio 5, yeah.
Ni plus. Safi sana, hongera sana.
Thank you.
Yes, jambo zuri sana. Yes, smart. Tunasema beauty with brain, eh? Ndio mnasema hivyo.
Yeah.
Yeah, hongera sana. Hiyo kitu ndo watu wanapenda hiyo. Kuwa vizuri darasani lakini na mambo mengineyo unakuwa vizuri. Na umeshinda, umekuwa Miss Ilala 2021. Hiyo kitu hapo kichwani ni kwenye mkataba mnaambiwa lazima mtembe nayo. Inaitwa crown hiyo, si ndio?
Yeah, ni crown.
Mnaambiwa mtembe nayo.
Yaani hatuambiwi tutembee nayo, lakini this is, ni kitu ambacho kinaniwakilisha mimi ni nani. Kwa sababu kwenye masuala ya mashindano, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu wote ni washindi. Lakini kinachomtofautisha mshindi wa kwanza na mshindi wa pili na wa tatu, the crown that I have, hii inaniwakilisha kwamba mimi ni nani. Mimi ni mshindi wa kwanza na ndio mwakilishi wa Ilala. Kwa hiyo lazima niwe nayo.
Safi sana. Alikupa yule ambaye aliwahi kushinda last time, si ndio?
Ndio.
Alikupa hiyo ama alikupa huo utepe tu wewe? Au ndo alivua hiyo akakupa wewe?
Yaani kuanzia kwenye sashi ambayo nimevaa, sashi pamoja na crown ya kichwani, na anakuwa navyo mshindi kwa muda mwaka mmoja.
Hiyo inaitwa sashi. Okay.
Then siku ya shindano kwa kuwapokea washindi wengine, yani wa mwaka mwingine unaofuata, mimi nitamkabidhi yani mtu ananipokea kuanzia crown ya kichwani mpaka sashi nilovaa. Yeah.
Na ni hizo hizo ama zinabadilishwa?
Ni hizi. Sema zitabadilishwa muda fulani ukifika, zikionekana zimechuja zinabadilishwa.
Kwa baada ya muda fulani.
Yeah.
Ukipenda unaweza ukasepa nazo hizo.
No.
Crown ya Miss iliyopita nilipoteza. Kwa hiyo hiyo unatoka nayo kwenye baadhi ya matukio, si sehemu zote.
I don't know. Yeah.
Ikawa mpaka nyumbani unapika umenivalia hiyo mama. Inakuwa ndivyo sivyo hivyo. Inakuwa ni balaa. Ulipewa gari ama ulipewa nini? Maana ma miss wengi si gari au mpaka Miss Tanzania ndo unapewa gari.
Kwa upande wa Ilala, maandalizi yao, na kwanza hata ilikuwa ni kipindi ambacho kipindi kile corona ilikuwa imeanzaanza na hatukupata a lot of donors ambao walisupport sana mashindano yetu. Mtu aliyekuwa anasupport mashindano alikuwa ni mtu mmoja, na hatukufikia kiwango cha kutoa zawadi za gari, lakini zawadi zilikuwepo, lakini haikuwa gari. Yeah.
Mkwanja fulani.
Yeah.
Fresh kabisa. Ukaenjoy, ukanywa soda nini. Baada ya Miss Ilala kinachofuata ni nini?
Tumetulia kwanza, tumechill. Tunasubiri organization ikae vizuri, tuelekee kanda Dar es Salaam. Yeah.
Na wewe mipango yako ni nini kwenye tasnia hiyo? Kwanza si utashiriki pia Miss, automatic unashiriki Miss Tanzania, ndio eh?
Mimi yeah, nashiriki.
Utashiriki hivyo.
Kushiriki kwangu kutatokea pale endapo nitabahatika kuchaguliwa kanda Dar es Salaam, maana kwenye hizi wilaya zote tano tupo 13 na wanatakiwa washindi watano tu ambao watawakilisha Dar es Salaam kwenda Miss Tanzania.
Kwa hiyo kumbe hata kama umekuwa Miss Kinondoni, si Miss nani, kuna hayo mashindano mengine ya kikanda ya hayo ya Dar es Salaam, si ndio?
Umeelewa? Yaani yeah, kwa sababu upande wa Ilala tutatoka watu watano. Temeke wana watu wao ambao wamewaandaa pia wapo. Sio Ubungo, Kinondoni, Kigamboni, they have their people. Kwa hiyo tutakutana pale kanda Dar es Salaam. Tuko 13 jumla. Hapo 13 wanatakiwa watu watano tu ambao watatoka kanda Dar es Salaam kuungana na zile kanda zingine kama Lake Zone, wapi wapi, kanda kaskazini, watakutana kumtafuta mshindi mmoja.
Sawa, mimi nilikuwa nasema uwakilishi wa Miss Tanzania kwa watu wa Dar es Salaam. Ina maana nyinyi Ilala mlikuwa watano.
Yeah.
Kwa hiyo anaweza akatoka mtu ambaye alichukua nafasi ya pili ya tatu, akaachwa yule wa kwanza.
It is possible, inategemea na maandalizi, yani maandalizi na unafanya nini, umejiandaa vipi, kwa sababu kuwa mshindi wa kwanza Ilala haimaanishi kwamba labda kanda Dar es Salaam unaweza ukachukua, unaweza pia ukapigwa chini ukaachwa na mshindi na nafasi ya pili au nafasi ya tatu, hata yule wa tano akachukua nafasi ya yani akaungana na wengine ambao watachaguliwa kwenye kanda, kwenye wilaya zingine, wakaungana wakaenda Miss Tanzania.
Aha. Okay.
Yeah.
Nipe mhaho ulivyokuwa kabla na baada ya siku ile ya fainali. Siku ya fainali. Siku ya fainali yenyewe. Unajua kabisa jioni inaenda. Mlifanya wapi? Lamada.
Tulifanya Lamada Hotel, yeah.
Okay, unaenda. Ile pressure ilikuwaje? Na baada mambo yalikuwaje?
Kwanza to be honest tujue kwamba mashindano ni magumu. Yaani to be honest mashindano ni magumu kwa sababu kama ulivyosema ni mashindano ya urembo. Kila mmoja hapo kama ameenda kushiriki pale anajiamini kwamba yeye ni mrembo. Siku moja kabla ya mashindano, hiyo siku ndio ilikuwa ni ngumu zaidi. Unapojua ni mashindano kesho, kesho jamani kesho. Kwa hiyo like, oh my God, unamuomba Mungu na nini.
Pressure nyingi nini?
Inabidi muombe Mungu vile, unaomba Mungu, Mungu naomba nisaidie. Kama hii nafasi ni ya kwangu nichukue.
Hiyo ya kwako.
Yeah. Ile siku usiku wake kule uelezeki. Yaani ni ngumu kuelezea.
Pressure nyingi. Ulilala?
Kulala sidhani kwa sababu mashindano yalianza saa 5, saa 4, kuanzia saa 4 tulianza pale, vitu vilikuwa ni vingi. Yaani kwanza tulivyobaki wale washindi kwanza watano, kuna ile top 5 ilivyobaki.
Ukashukuru Mungu. Ukasema hapa yeye nishashinda fresh.
Yaani kushinda ni ngumu kwa sababu mimi mshindani wangu namba 2 yangu naye alikuwa moto. We.
Na umoto huo ni nini ulikuwa unamaanisha kwamba vigezo gani sana sana?
Yaani kusema moto, she's beautiful of course, ni mzuri. Siwezi kusema kwamba labda ni mzuri ameshinda, lakini na pia ni mzuri. Lakini pia ni mpambanaji.
Na uzuri wa nini? Muonekano.
Yaani muonekano mzuri kwa sababu ni mashindano ya urembo. Yeah, ni mzuri. Lakini kitu kingine alikuwa anapambana, ni mpambanaji. Sasa mpambanaji ana project nzuri, lakini pia mavazi yake alikuwa amejipanga.
Web project yako ilikuwa ni nini?
Mimi project yangu ilikuwa ni kusaidia wanawake walioathirika na madawa kulevya kuweza kupewa elimu ya ujasiriamali.
Ushawahi kukutana na wanawake hao ambao wameathirika?
Yeah, nimekutana nao.
Wanaishi maisha gani?
To be honest, nimetembelea Sober House Kigamboni, nimeenda pia Muhimbili, nimeangalia kila mtu, nimeongea nao, amenipa historia za maisha yao. Kuna watu ukimuuliza kila mtu ana historia yake. Kuna mwingine anaweza kwambia mimi nimeanza kutumia madawa kulevya kutokana na magrupu ya yani zile wanataka yale zile groups, zile agement zile kwamba ile miaka, mfano mimi na wewe tumelingana miaka, yani tusema zile makundi yale ndio labda amenifundisha mimi kutumia madawa kulevya. Kuna mwingine atakuelezea hivyo, hakujua kwa muda ule kwamba madawa ya kulevya yana madhara, lakini alitumia.
Mwingine alishawishiwa na boyfriend wake pengine matumizi.
Wengine maboyfriend wameshawishi kutumia madawa ya kulevya, labda onja leo, kwa sababu yale madawa ya kulevya yanapokuwa yanaingia mwilini yanazidi kuaffect taratibu kila siku.
Au stress za maisha hivi.
Wengine wana stress za maisha wanaelezea, wengine sexual abuse, mtu anaona let me use this kujipotezea zile stress, lakini kumbe jinsi anavyozidi kutumia ndo yanamfanya kuathirika zaidi.
Mpaka sasa hivi wapo ambao wanatumia madawa wanawake.
Wapo ambao wanaendelea kutumia madawa ya kulevya na madhara makubwa.
Wewe ushawahi kushawishika kutumia dawa yoyote ya kulevya hivi?
Mimi ni binti ambaye nimelelewa katika mazingira mengi ikiwepo Arusha, na kama unavyojua Arusha,
Wewe ni Mwarusha eh?
Ni Mchaga.
Mchaga.
Yeah.
Nilijua nataka niulize hilo Laswai ni Mchaga ama ni Masai?
Ni Mchaga.
Okay, ni Mchaga.
Kwa hiyo nimeona jinsi gani ndugu zetu wanavyotumia madawa ya kulevya.
Wewe mwenyewe binafsi uliwahi kutumia?
Hapana, sijawahi kutumia.
Hata kuonja hata siku moja?
No.
Sasa wewe nasema unafanya nini katika kuzuia watu ambao wameathirika na dawa za kulevya, hiyo project yako?
Kuzuia, nikisema kwamba kuzuia nitakuwa nadanganya kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza kuanza kuongelea kuhusiana na madawa ya kulevya.
Sawa, unafanyaje?
Watu wengi wamepambana, serikali pia imepambana kuelimisha watu kuhusiana na madhara ya madawa ya kulevya, lakini pia kuacha madawa ya kulevya. Ukiangalia hizi sheria mbalimbali zimewekwa, mtu akitumia madawa ya kulevya kamatwa, sio nani, sheria zipo nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya mimi kama mimi, nimekwambia kwanza ni base kwa wanawake sana, kwa sababu ukimuelimisha mwanamke mmoja katika jamii umeelimisha jamii nzima kwa ujumla.
Aha.
Kwa hiyo mimi natoa elimu.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kutoa elimu. Unatoa elimu juu ya madhara hizo ili watu wawe na uelewa huo wa madhara yake, si ndio?
Apart from kutoa elimu, pia kuna hao wanawake ambao wameshaathirika na madawa ya kulevya, tunawasaidia waweze kupata elimu ya ujasiriamali, kwa sababu ukiangalia wengi wameanza kutumia madawa ya kulevya wakiwa na umri mdogo, lakini pia wengine wametumia wakiwa na umri mkubwa. Madawa ya kulevya yakishawaathiri vile, wanakuwa wanapoteza value katika jamii. Hata mtu akija kuhudumiwa kwenye zile sober house akipona, akirudi mtaani anakuwa yuko jobless, ana lose direction. Kwa hiyo ni bora apewe elimu ya ujasiriamali. Hata akitoka kwenye zile sober house anajua wapi pa kuanzia, afanye nini ili aweze kupata kipato cha kujikimu na maisha yake.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa hiyo movement. Basi ni Mwarusha, unajua mila za tamaduni zenu huko kidogo, hata mbili tatu hivi utambia.
Thank you.
Ni zipi kama unazikumbuka? Kama wewe Mwarusha wa town.
Oh, mimi ni Mchaga, sio Mwarusha.
Wewe ni Mchaga, yes, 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 wewe ni Mchaga.
Yeah.
Mila za Kichaga ni nini?
Matambiko.
Matambiko.
Yeah.
Na ulienda kutambikia kidogo? Pengine kabla siku ya shindano ulienda, eh?
No, matambiko yanafanyika mwezi wa 12. Inategemea matambiko yanafanyika mwezi wa 12, itakuomba vitu.
Kwa hiyo huwa unaenda kwenye mila zenu hizo kutambika.
Yeah, hizo ni mila lazima tuende.
Kwa hiyo mwezi wa 12 mwaka huu lazima uende.
Ni mila na desturi na lazima zifuatwe.
Nimemuona huyo. Jamaa aliwapiga kwa sababu anatambika, inawezekana hiyo. Aha. Kwa nini mtu unatoka sehemu nyingine afu unaenda kuwa mlimbwende wa eneo fulani hiyo ya Ilala? Kwa nini wasio wazao wa Ilala? Kigezo hiko inakuwaje? Maana watu wengi wanakuambia Miss Tanga, ukimwangalia si mwenyeji wa Tanga, wengi wanajitokeza hivyo. Hata wa Dar es Salaam wengi si wenyeji wa, si wa Zaramo, lakini wameambiwa huyu Miss Kinondoni, huyu Miss Ilala. Haya, tunaye Miss Ilala, kumbe Mchaga, wapi na wapi hiyo? Kwa nini usiwe Miss Rombo huko?
Tumeweka hiki kitu kwa sawa kutokana na masuala ya movement za people kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba si Wachaga wamebaki Moshi wote, no, si watu gani sio wamebaki sehemu yao, si Watanga wako sehemu yao, no. Kuna movement ya people kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na inaruhusiwa, si ndio? Ukiangalia pia mashindano ya ulimbwende sasa hivi yamebadilika sana. So ni tofauti na zamani. Ikitokea labda Miss Kigamboni, yani kuna free movement of people. Unaruhusiwa kwenda kugombea wewe ambao uko Ubungo, Kinondoni, umeona? Kwa hiyo hakuna ile limitation kwamba this is for Ilala peke yake, this is for Kigamboni peke yake, no. They are free to compete. Unaangalia tu vigezo ninavyo, then unaenda pale, unachukua fomu, unagombea. Kama nafasi ni yako, unachukua.
Sawa sawa, ni gharama gani ambazo mpaka sasa hivi zimekugharimu wewe kufika hapo kuwa Miss Ilala 2021?
Gharama, unaongelea gharama, maana ni umegusa kwa mawanda mapana, sijaelewa ni umegusia kipengele gani yani.
Wewe ungependa kujibu gharama za uwanda gani?
Labda za maandalizi.
Maandalizi. Kwa hiyo ulitumia fedha zako binafsi kwa mfano?
Ndio. Ndio.
Na kwa mfano magauni manini ulilipia wewe mwenyewe ama ulipata designer tu kwa ajili ya kuonyesha mavazi?
Ndio. Nilikuwa na designer wangu, sema nilikuwa nafanya naye kazi before kabla ya mashindano. Alikuwa ananisaidia kushona nguo kabla ya mimi kuwa Miss Ilala. Kwa hiyo nilipo kuja kushiriki Miss Ilala, nilipia niliendelea kumtumia. Kuna mmoja anaitwa Ibra, lakini mwingine ni Kuya Creation, anapatikana Sinza. Alikuwa anashonia magauni na walinisaidia pia sana.
Sawa sawa. Na wewe ulifanya kitu gani siku hiyo? Ulikuwa na jambo gani pale kwenye kuonyesha? Maana kuna wengine wanasema ni wachezaji, wengine labda watu wa waigizaji, kuogelea, si nini. Pale wewe ulifanya nini kwenye perform?
Mimi kwenye talent nilikuwa na kipaji cha kuchezea moto.
Moto.
Yeah.
Uchezea moto.
Ndio.
Zile ngoma za sile sile.
Yaani ni kama stage drama, kuchezea moto. Yaani unakuwa na unaandaa chungu chako, unatumia pamba, unawekea mafuta taa kidogo, then unakaa 5 minutes au 3 minutes, yale mafuta taa yakolee then yapoe. Nilikuwa pia na kijinga changu cha moto, kwa hiyo ilikuwa kama kuna sauti fulani inaniongoza. Kwa hiyo nikafika pale mbele, nikaweka chungu changu, kwa hiyo like kama na be directed na sauti fulani ambayo iko backstage. Then unawasha kijinga cha, yani nilikuwa nimetengeneza kama story fulani.
Haukuogopa kuchezea moto wewe?
No, sikuogopa kwa sababu nimezoea.
Nani amekufundisha wewe? Unazoea kuchezea moto?
Before kushiriki Miss Ilala nilikuwa model, nafanya modeling, na pia nilikuwa nafanya modeling under Katokila's Agency. Nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Taido. Kwa hiyo kwa kupitia yeye nimejifunza vitu vingi, ikiwepo kuchezea moto, kutembea vizuri na vitu vingine. Kwa hiyo sikuogopa kwa sababu nilishazoea.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nani unamwangalia kwenye tasnia hii ya sanaa hiyo za urembo nini, wana mitindo?
Mtu ambaye namwangalia sana ni Flaviana Matata.
Okay, kwa nini?
Namwangalia sana na nampenda kwa sababu ni miongoni mwa wanawake wapambanaji. Yani she know what she doing in the society. Ni mpambanaji kwa sababu ukiangalia ameanza tabasamu, yani tabasamu kwa mabinti wengi wenye umri mdogo kwa kutumia pads zake zile za Flaviana, umeona?
Lakini si ya juzi tu hiyo.
Ni ya juzi, lakini hata before alikuwa anapambana, she have dreams. Unajua kuna mtu unamwangalia sasa, huyu mtu anapambana katika jamii, umeona? Lakini pia napenda maisha yake sana. Ni mtu ambaye yuko kimya, huwezi kujua kwamba unajua kuna tasnia kuna watu wengine wako hivi sana, lakini yeye yupo kimya, anafanya vitu vyake.
Wako moto mapepe, micharuko.
No, sijasema sana hivyo, lakini mimi namuongelea yeye kama yeye ni mtu ambaye yuko cool, anafanya vitu vyake taratibu, ni mpambanaji.
Kwa hiyo mwenyewe unataka kufanya vitu kama hivyo cool.
Natamani kuwa mwanamke fulani aliyofanikiwa sana na masuala ya uchumi, lakini pia kama nilivyosema mimi ni mwalimu, nataka nitumie kipaji hicho cha ualimu au talanta hiyo Mungu alionijalia kuelimisha wanawake walioathirika na madawa ya kulevya kupata elimu ya ujasiriamali ili waweze kujikimu na maisha yao baada ya kupona kutoka kwenye zile sober house.
Wewe katika ujasiriamali unafanya nini cha ziada kupata fedha?
Mimi ni mkulima, nalima.
Unalima nini? Na kucha zako hizo na crown lako hilo unalima nini?
What?
Na umevaa mkonge wako huko kichwani unalima nini?
Listen, usimjaji mtu wa kumwangalia nje. No, usimjaji kwa kuniangalia nje.
Au wewe ndo wale unaangalia unatuma pesa kwamba shamba limefikia wapi? Nasikia nyani wamekuja huko.
Ah, no, so you.
Ukawe wafukuze. Unatumia tu picha ya bosi, umeona hiyo? Jana mvua ilinyesha vizuri sana. Unaenda kule mahindi yenyewe hamna, unalima nini? Wapi unalima?
Sikiliza, usimjaji mtu kwa kumwangalia nje.
Ehe.
Tangu nikiwa nasoma nilikuwa na dreams za kuja kwa mkulima, na mkulima nalima. Na nikimwambia mtu kama mimi nalima hawezi kuamini, ila mimi nalima na lima kilimo cha matikiti huko Kisarawe, nje kidogo ya mji.
Okay.
Yeah.
Ah, matikiti. Kuna watu wengi, kuna kipindi upepo huo uliingia sana huo wa matikiti. Uliwahi kupata hasara hiyo? Kuna kipindi watu walipata hasara. Matikiti yalikuwa mengi sana hivi.
Hasara, unajua kwenye swala la kilimo kuna hasara, na unapolima unatakiwa utarajie kuna hasara na kuna faida. Mimi sijawahi kupata hasara sana, na kwa sababu sijawahi kulima kuanzia eka 2 3, nalimaga tu eka moja na inanipa faida na natosheka, naamini baada ya hapo nitazidi kuimprove.
Kwa hiyo shamba unalo sasa hivi?
Naona kodi.
Wow, unakodisha. Unaenda kule kuangalia hivyo kabisa?
Naenda naangalia, no, kwa sababu kuna process nyingi mpaka unaanza kulima. Kununua mbegu Kariakoo, then kwenda nazo mpaka kule shambani, kodi shamba, mpaka lifanyiwe usafi, lilimwe kwanza.
Unafuatilia process zote hizo?
Yeah, nafuatilia process zote.
Au unasubiri kwamba tikiti tayari?
No.
Bana, tunaye mkulima hapa Miss Ilala 2021 Josephine Laswai. Nani ulikuwa umemwogopa hapa? Mlibaki watano.
Ni what?
Hapa nani ambaye alikuwa mkali? Ama ndo huyo namba 2?
To be honest, kuongea uhalisia kama nilivyosema namba 2 yangu pia alikuwa moto.
Namba 2 yako ilikuwa moto eh? Na hapa namba 2 yako alikuwa amevaa namba 8.
Yeah. Yeah. Alikuwa.
Beatrice ndo alikuwa namba 2 yako.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo huyo ndo ulikuwa unamhofia sana.
Mimi nilikuwa namhofia lakini yeye pia alikuwa ananihofia sana.
Alikuwa anajua kwamba huyu kipi ambacho ulifanya umkimbize sana?
Siwezi kusema sana kwa sababu hiyo kazi kubwa ni ya majaji.
Au bahati unafikiri?
No, siwezi kusema bahati kwa sababu mimi naamini pia nilikuwa ni mrembo na naamini kwamba na vigezo vyote ambavyo vilikuwa vimeainishwa na pale kwenye zile form kwamba vigezo nilikuwa navyo.
Lakini pia nilikuwa nimejipanga vizuri and I have good project kama nilivyoelezea, na kila mtu ana ya kwake.
Safi sana.
Yeah.
Na hapa ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni lini hapa? Silei, mkuki, nini nini, ilikuwaje?
Kama nilivyosema before, nilikuwa nafanya modeling. Hiyo ilikuwa ni mwaka huu, sikumbuki kwa mwezi gani, lakini ilikuwa ni Mwalimu Nyerere Got Talent mwezi wa 5.
Mei, picha uliposti Mei 31.
Okay, ilikuwa ni Mwalimu Nyerere, kulikuwa kuna Got Talent. Alikuwa anatafuta best model wa mwaka ndani ya hicho chuo. Kwa nilishiriki na nilichukua.
Ah, zile chuo tu cha Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Kumbe mambo haya yanakuwepo chuoni kule.
Yeah, ilikuwepo na nilianzia huko mbali.
Msichukulie poa mambo Mwalimu Nyerere kule, kuna mambo mengi kule. Safi sana. Hii nimependa. Uzito wako ni kilo ngapi wewe?
Uzito wangu mimi kilo ilikuwa 59, 59, 59.
59. Sasa hivi imezidi kidogo. Umepata hela zile umetumia kidogo eh?
No.
Sasa hivi 60 hivi eh?
50, 60. Maana juzi nilipima niliona kilo 60, 60.
Kilo 60 hivi.
Yeah.
Safi sana. Na urefu wako?
Nilikuwa 6.9 na approximate 7, lakini
Na home wote ni warefu.
warefu kila mtu kwa kiwango chake, sema mimi nimebahatika zaidi.
Hivi inaweza katokea siku Messi mfupi.
Ehe.
Inaweza katokea Messi akawa mfupi.
Kwenye kigezo cha umisi hawaangalii sana mtu mrefu kwamba uwe mrefu sana, no. Mnaweza mkashika, kwa sababu zamani walikuwa wanaangalia binti mzuri, mrembo. Walikuwa wanaangalia sana masuala ya akili. Lakini nowadays wanaangalia binti mrembo. Kwa hiyo mnaweza mkashindana mkawa wawili, wewe ni mrefu mzuri, lakini mwenzako at least mfupi kidogo, lakini anakushinda brain iko vizuri, amejipanga.
Kwa hiyo mnapimwa uelewa wa mambo, kili pale maswali. Kwa yale maswali mawili matatu tu. Ehe, utajibu kwa lugha gani? Kiingereza. Tuambie ukiwa mama unanyonyeshaje? Kwa hiyo ukijibu tu hivyo basi.
No, listen. Ukisimama pale kwanza wanakuwa wanajaji vitu vingi sana. Kama nilivyokuambia before, tulikuwa tunaingia kambini then tunakaa 1 month. Mtu anatosha kukujaji kwamba
Kwa hiyo mule mule kwenye maisha ya kambini mule mtu anakupima.
wanaangalia vitu vingi, your discipline, unavyoishi na watu, muonekano wako, sifa za kiubalozi. Hata pale kwa the last day pale kwenye hizo top 5 ile inakuwa tu kama conclusion kwamba pale sawa wamekuweka mbele ya wale watu, je, unaweza zaidi? Ukipewa mic unaweza?
Kwa hiyo siri siri kambini kuna watu wanaandika marks.
Marks zinaandikwa kwa sababu nimeambia kuna mashindano madogo madogo kabla ya ile final. Kwa hiyo wanakuwa wanaendelea kwa judge mdogo mdogo, hiyo wenyewe mnakuwa mjui.
Utafanya nini kwenye jamii yako ukiwa Miss Tanzania siku? Au ndo mambo hayo dawa za kulevya project hiyo utaendelea nayo?
Yeah, lazima niendelee na project yangu sababu project imetoka nayo Miss Ilala, nitaenda nayo kanda Dar es Salaam, then nitaenda nayo Miss Tanzania. Nikishinda Miss Tanzania then to Miss World.
Mara nyingi hatufanyi vizuri Miss World Tanzania, si ndio?
Yeah.
Kinachofanya tushindwe ni nini?
Kitu kikubwa sana mashindano kule mchuano ni mkubwa sana. Tukiangalia sisi huku mashindano ya sasa hivi urembo sio kitu kipaumbele sana kwa Tanzania ukilinganisha na nchi zingine. Kule wana promotiwa, kule hata mtu akiwa anafanya modeling yuko kwenye viwango vingine vya juu. Umisi wako kwenye viwango vingine vya juu. Kwa hiyo mashindano yao yanapromotiwa sana tofauti na huku Tanzania wako fit nini, tofauti kidogo na huku Tanzania.
Wanakuwa wako fiti nini? Okay. Hata kujiamini.
Wanakuwa wanajiamini kwa sababu tayari wamebe train vizuri, wana background nzuri.
Sasa wewe utashinda ama utafeli Miss World kwa mfano, na ndo kwa unavyoona?
Unaposhindana siku zote lazima uwe na go ahead nzuri, utarajie kitu kizuri. Japokuwa kwenye mashindano kuna kushinda na kuna kushindwa, lakini siku zote uwe in positive way. Kama mimi naamini nitashinda.
Ulipigia simu mama, nimeshinda leo. Ule siku ulivyoshinda na akasemaje?
Yeah, nilimpigia. Alifurahi sana, alifurahi mno.
Nipe stories za utoto wako ilikuwaje?
What?
Hizo mishe zilianzia tangu ukiwa mtoto au zilikuja katikati?
Kwanza masuala ya umisi nilikuwa napenda toka nilikuwa huko nyuma, since I was young. Nilikuwa napenda sana umisi kwa sababu nilikuwa na mwili mzuri. Hapa sasa hivi kidogo nimenenepa, lakini nilikuwa mwembamba zaidi ya hapo. Kwa hiyo apart from mimi kupenda shule nilizokuwa nasoma, nilikuwa nashiriki yale mashindano madogo madogo, kwa mashindano ya shule na nini nilikuwa nashiriki. Kwa hiyo zile motisha za watu, unaweza, jitahidi, unaweza.
Inakupa hope.
Ikawa inanipa mimi, kumbe naweza. Sasa mama yangu alikuwa hapendi na watu waliokuwa wanazunguka walikuwa hawapendi. Mama alikuwa anapenda sana nisome. Jitahidi mwanangu usome, kama ni masuala ya umisi utakuja kukutana nayo huko mbele zaidi. Cause like mbona mama ananinyima na nini? Sema nikawa nasema ninacho moyoni nitafanya hata nikifika huko mbele. Nilipokuwa nazidi kuwa mkubwa nikaona ya mamangu alikuwa ana target nzuri kwamba nisome, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mashindano ya urembo kama hauna akili Hata kama ni mzuri kiasi gani hawezi kushinda.
Hauwezi kupita.
Yeah, nikasema ya mama yangu alikuwa ananitargetia vitu vizuri sana. Nilipofika chuo kikuu mwaka wa kwanza, chuo cha Mwalimu Nyerere kinadili sana masuala ya uongozi na discipline. Kwa hiyo hapakuwa na masuala ya umisi na nini. Kwa hiyo nikabweteka tena, nikasahau, lakini nilikuwa bado nakipenda kutoka moyoni. Ilifika mwaka huu hapa hiyo ikatokea Got Talent. Nikasema nashiriki, lazima nishiriki.
Kashiriki na ukatusua.
Nikatusua. Then siku ambayo nilipewa kwa sababu nilivyoshinda nilipewa kikombe.
Asikombe kabisa la mpira.
Wale.
Ama ilikuwaje?
Siwezi
Kikombe ama kiji award tu.
award fulani hivi ya kiwakilishi kia ya hivyo hivyo.
Kilivyokuwa hivi kituzo cha aina fulani. Nilijua ulipewa kombe lile la Simba au Yanga lile. Ukalinyanyua hivi.
Hapana. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo awards ndio ipata, nilifanywa kama ka part fulani kwa sababu nilikwambia nilikuwa nafanya modeling chini ya Katokelas. Kwa hiyo walinifanyia kama ka part. Kwa kupitia sasa ile party nikakutana na baadhi ya viongozi wa Miss Ilala Organization. For the first time walikuwa wanatafuta ladies ambao watajiunga na shindano la Miss Ilala. Kwa kupitia pale ndo nikapewa fomu kwamba you deserve and tunakukaribisha.
Kile kiji zawadi keep home.
Yeah, nacho.
Umekitunza. Umekipiga lamination ama nini?
No, nimeweka tu kabatini.
Unafanya nini ikitokea ukiwa umekata tamaa?
Nikiwa nimekata tamaa naomba Mungu kwa sababu hakuna dhambi baya kama kukata tamaa.
Kata tamaa hapo ni dhambi eh?
Kukata tamaa ni dhambi kubwa mno kwa sababu hata Biblia inakwambia usikate tamaa, kukata tamaa unampa nafasi shetani, you know?
Ukiwa bored una nini kinakufanya urudi katika hali yako ya mood fulani?
Nikiwa bored napenda kusikiliza muziki.
Muziki gani?
Ya taratibu.
Taratibu taratibu hivi.
Melody, nasikiliza melody na relax, then naweza hata nikalala, nikiamka na kuwa.
Safi.
Yeah.
Nilisahau kadi yangu fulani, ngoja niifuate kwenye begi nikuulize swali la kadi la. Tulia hapo hapo.
Jamani.
Tulia. Ukae kwa kutulia. Ukae kwa kutulia. Yes, na vikadi vingi. Sema wewe bwana. Kadi lako lilikuwa ni wapi? Lilikuwa hapa kwenye kadi hizi. Okay. Okay, hili la mziki hili. Msoma hili swali. Alafu ujibu. Oh, unapenda kusikiliza music ikitokea hivyo. Bana, nipe tano tunamaliza maliza hivi. Na ujumbe wako tumia namba hiyo, hiyo ni ya WhatsApp sana sana. Unaiona kwenye screen, kwenye radio huwa tunataja mara kwa mara. Unaweza kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Gangana. Twende kazi. Swali linasemaje?
Ukitumia muda wako katika kusikiliza muziki, yani kusikiliza muziki, ni mtu gani ambaye utakuwa unamsikiliza sana?
Emily, some kama lilivyoandikwa.
If you had spent the rest of your life listening to one musician, who will it be?
Yes, maisha yako yote ambayo yamebaki, ukiambiwa umsikilize mwanamuziki, ni mwanamuziki gani huyu ambao utamsikiliza katika maisha yako yote yaliyobaki? Huyu unaweza nikamsikiliza katika maisha yangu yote, muziki huo, muziki yake.
Napenda miziki mingi ya melody, lakini to be honest na mpenda sana Jux.
Jux. Kwa hiyo mambo Jux unasikiliza ngoma zake maisha yako yote yaliyobaki.
Yeah, napenda miziki yake.
Huyu ndio umemchagua.
Swali lako limenifunga, kwa hiyo umesema mtu mmoja tu.
Yes, mmoja ndio ilivyotakiwa hivyo hivyo.
Yeah, napenda nyimbo zake, yani yeah, nampenda na anaimba vizuri, anajitahidi sana.
Jux unaweza ukasikiliza maisha yako yaliyobaki. Kwa mfano ikitokea hii, ni mfano.
Yeah.
Sawa. Basi bana, sisi hatuna mbwembwe sana. Jamaa ameandika msalimie huyo dada, ame na moyo, awe na moyo huo huo pia, aende apende kusaidia watu. Watu awe kama yeye, ameandika kwenye message hapa.
Thank you.
Mwingine yuko Rombo huko Tarakea, anasema anatusikiliza kwenu huko. Haya, tunashukuru sana. Kuna lolote labda?
Mbona naweza nikasema kwamba ni namshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, lakini pia nawaahidi wana Miss Ilala, nawaahidi kwamba wana Ilala kwamba mashindano ni magumu, Na michuano ni mkali, azini kama nilivyosema kwenda kanda Dar es Salaam tuko 13. Kwa watakuwa wakilishi watano kwenda Miss Tanzania. Kwa hiyo nawaahidi kwamba tutawaangusha, tupo tunajipanga. Watarajie mazuri kutoka kwetu, tutawakilisha vizuri. Lakini pia natoa shout out kwa watu wangu watatu, designer wangu, madesigner wangu wawili pia Creation na Ibra. Lakini pia kwa mtu anaye design nails, kucha, Cypher African Culture. Miss Ilala Organization na wengine wote wanaonisupport. Nawapenda sana na waomba wawe na moyo huo huo, wasiishie tu kwangu, hata kwa wengine ambao wanataka msaada kutoka kwao.
Kila la heri.
Thank you.
Tano basi. Pambane.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.